Siku chache tu baada ya wanamgambo wa Alshabaab kutekeleza shambulizi la kigaidi katika kaunti ya Mandera, hii leo uovu wao uliwaelekeza kaunti ya Lamu, ambapo wanasemekana kulishambulia basi lililokuwa na abiria wapatao 36 ambao walikuwa wakielekea Lamu kutoka Mombasa. Wanamgambo hao wanasemekana kushambulia basi hilo pindi tu lilipofika katika eneo la Nyongoro karibu na mji wa Witu, kabla ya kumuua afisa wa polisi aliyekuwa akitoa huduma za usalama katika basi hiyo. Hata hivyo, inashukiwa kwamba idadi ya waliouawa kwenye shambulizi hilo huenda ikawa juu, huku watu watatu wakisemekana kunusurika baada ya kukimbilia usalama wao. Akithibitisha shambulizi hilo, kamanda wa polisi kaunti ya Lamu Paminas Kioi anasema kwamba shambulizi hilo lilitekelezwa mida ya saa 4 na dakika 40 asubuhi. Hata hivyo, polisi wakishirikiana na wanajeshi wa KDF wanasemekana kuanza msako dhidi ya wanamgambo hao. Haya yanajiri siku tatu tu baada ya wanamgambo hao kutekeleza shambulizi katika eneo la Jabii, kaunti ya Mandera, walipolishambulia gari lililokuwa limeabiriwa na wafanyakazi wapatao watano wa shirika la maji wa kaunti hiyo pamoja na watoto watatu. Hata hivyo, walinusurika kifo baada ya dereva wa gari hilo kuhepa kukanyaga kilipuzi kilichokuwa kimewekwa barabarani na vilevile kuhepa wanamgambo hao baada ya kuanza kuwafyatulia risasi. Mtu mmoja aliumia kwenye shambulizi hilo. Gloria Milimu, K24, saa 1.